Kuelekea katika dirisha ambalo litakwenda kufunguliwa siku chache zijazo, mpenzi mtazamaji, ziko taarifa mbalimbali ambazo zinahusu baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, na miongoni mwao ni pamoja na mchezaji anayeitwa Leandre Willy Onana. Mchezaji huyu anatoka katika timu ya Rayon Sport ya uko nchini Rwanda, na ni mchezaji ambaye anatajwa kwa kwamba anajiunga na klabu ya Simba. Nimekusogezea video hii mpenzi mtazamaji ili uweze kuona baadhi ya picha za mchezaji huyu ambaye anaonekana kuwa ameshatua jijini Dar es Salaam na amekuja kwa ajili ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe kwa kwamba mpenzi mtazamaji, mchezaji huyu amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba kwa takriban wiki mbili, na hatimaye zimeonekana picha ambazo zinamuonyesha mchezaji huyu akiwa nchini Tanzania katika mji wa Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini na kuingia kandarasi na wekundu wa Msimbazi. Lakini pia mpenzi mtazamaji, mchezaji huyu anaweza kucheza kwa zaidi ya nafasi moja na anaweza kucheza kama right winger au left winger, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama second striker. Na ukiangalia katika kile ambacho ameweza kufanya katika timu yake, ni mchezaji ambaye ameweza kuibuka kama mchezaji bora katika ligi ya huko nchini Rwanda. Kwa hiyo ukiangalia kwa mafanikio hayo tu, ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuisaidia klabu ya Simba ambayo hivi karibuni imetangaza kuachana na mchezaji wake Augustine Okrah. Ikumbuke kuwa kwamba mpenzi mtazamaji, katika msimu huu wa 2022-2023 klabu ya Simba imeweza kumaliza katika msimu mzima ikiwa haijapata kikombe hata kimoja. Hivyo wamekuwa wakijiandaa kukisuka kikosi chao kwa ajili ya maandalizi mengine katika msimu mwingine wa 2023 2024, lakini pia katika michuano mingine ya CAF Super League pamoja na CAF Champions League. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji, ni kuombe usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia hapo chini kuna button ya kengele, usiache kuibonyeza ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante kwa support yako na nikuombe endelea kuwa pamoja, endelea kutufuatilia. Asante.